The next thing you ask yourself is
Ni dhahiri kuwa mfumo wa CBC sasa utaendelea kama ulivyoratibiwa. Wanafunzi wa gredi ya sita watafanya mtihani wa kujiunga na shule za sekondari kwa masomo ya awali. Na ifikapo mwezi wa tatu mwaka ujao ndipo mwelekeo mpya kuhusu elimu nchini utakapotolewa. Hii ni kufuatia Rais William Ruto kuunda jopo la kuangalia upya elimu kuanzia ya msingi hadi ya chuo kikuu. Mfumo wa CBC ambao umekuwa kizungumkuti kwa wengi, wanafunzi chini ya mtaala huu wanatarajiwa kusoma miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka mingine 6 katika shule ya msingi na miaka mingine 6 katika shule ya upili. Baadaye wanafunzi wanahitajika kutumia miaka mingine 3 katika chuo kikuu au vyuo vingine vya masomo ya juu. Jopo hilo ambalo linaongozwa na Raphael Munavu lina wanachama 49 na majukumu yao ni kukusanya maoni kutoka kwa umma kuhusu mtaala wa CBC, kupendekeza mbinu bora za utekelezaji CBC kikamilifu, kuangalia upya sheria zote zinazosimamia sekta ya elimu, kutathmini jinsi jamii, wazazi watashiriki katika ufanikishaji wa CBC, kutathmini viwango vya fedha zinazotolewa shule, kukagua utumizi wa teknolojia katika ufanikishaji wa masomo, kutathmini mifumo ya utambulishaji wa wanafunzi katika ngazi zote, kutoa mfumo wa jinsi wanafunzi wasiojiweza watapokea udhamini, kutathmini na kupendekeza jinsi watoto wote watapata elimu kwa urahisi na kwa usawa, kupendekeza mfumo wa jinsi walimu watakavyoajiriwa na kupewa mafunzo ya kuboresha ujuzi wa kufundisha. Jopo hilo pia linatarajiwa kutoa mapendekezo ya kuboresha mafunzo ya kiufundi katika taasisi za TVET na kuangazia urahisi wa jinsi wanafunzi wanavyojiunga na vyuo vikuu. Mbali na hayo, jopo hilo litatathmini na kupendekeza sheria zitakazohakikisha kuna utumizi bora wa fedha za HELB na fedha za bodi za vyuo vikuu vinavyotoa ufadhili. Nchi inaposubiri mwelekeo utakaotolewa baada ya miezi 6, afisi ya rais itakuwa ikipokea ripoti ya utendakazi baada ya kila miezi 2. Harriet Chimea, Runinga ya K24.